Alright guys, welcome back. Edwin Sifuna managed to have a two rally consecutively in Western Kenya, 2 days, Saturday and Sunday.
Kumzuia bwana, hawezi kumzuia. Mimi nataka niombe Mheshimiwa Oparanya, hata kama haukubaliana na siasa zangu, mimi naomba unibariki tu nianze hii safari ya kukomboa Kenya. Mheshimiwa Oparanya, mimi nakuheshimu, lakini hata wewe ndani ya moyo wako unajua rafiki yako Ruto amedhulumu wananchi wa Kenya. Hata wewe najua unasikia kilio ya vijana wakisema tumechoka kuuawa. Mheshimiwa Oparanya, unajua yule mtu ambaye anaangamiza ugatuzi ni William Ruto, anakataa kupatia kaunti zetu pesa. Mheshimiwa William Ruto ndio ameingia katika misitu yetu, yeye na PhD yake ya matawi. Alianza kwanza kule Nairobi, akaingia Karura Forest akakata miti yetu. Ameingia Ngong Road Forest Sanctuary amekata miti yetu. Sasa saa hii amekuja msitu wetu wa Kakamega, anatuambia ati amepatia bibi yake msitu wa Kakamega. Hiyo msitu ilikuwa ya Ruto. Msitu ni yetu ama si yetu? Ndani ya moyo wako Mheshimiwa Oparanya, unajua shida zote za nchi hii zinaanza na kukamilika na Mheshimiwa William Ruto. Na wewe mzee, mimi nataka nikuhakikishie kama kijana wako, kazi yako mimi nikishaingia kama kiongozi wa taifa hii, wewe ni kukaa chini ya miti, mimi nikuletee maziwa yako na nyama pole pole tu. Kwa hivyo
And Edwin Sifuna, it was clear that the people of the ground, they have really accepted him. Right from Nambale in Busia to Lumakanda, it was something very, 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 very historic. It was something that most of even leaders are not happy about it. I want you to take 1 or 2 seconds to look at this event, how it was. I'm coming back. What I really noticed in that meeting.
Kuna kura ya Ruto hapa, akanyage asikanyage, aende asiende? Asante sana. Wacha nichukue fursa hii, watu wa Isulu, tuko na kikosi kikubwa sana hapa cha Linda Mwananchi. Nimkaribishe komando mwenyewe, gavana wa Trans Nzoia,
Natembeya unapendwa, unapendwa.
Mheshimiwa George Natembeya.
Haya, Isulu oye! Isulu oye! Nikisema harambee, sema one term. Mpaka huyu jamaa asikie, si ndio? Harambee! Harambee! Kwanza poleni sana, kwa sababu hii serikali dhalimu ilikuja hapa na mwekezaji wa dhahabu akaua watu wetu, si ndio? Waliua wakuua? Na sisi tumesema hakuna mwekezaji atakuja hapa kutafuta dhahabu bila wakazi wa hapa wenyewe kuwa shareholders. Na sisi tumesema hakuna mtu hata mmoja atahamishwa kwa sababu ya mali yetu. Hiyo mali lazima ijenge hapa Isukha, lazima ijenge Kakamega, ama namna gani? Mutakubali, hamutakubali? Harambee! Huyu mjamaa anaitwa Shinali. Wakati sisi tunapambana na Khalwale, yeye amejiunga na wale wanyanyasaji. Nyinyi mmempatia nafasi ya hatamu ya miaka ngapi? 3, si ndio? Anatafuta ya nne mpaka amekuwa mjinga, ama namna gani? Aende asiende? Aende asiende? Wamama hapa mmezaa, hamjazaa? Si mmezaa? Lazima tukue na mtu na amekuwa mjinga. Harambee!
Harambee!
Najua ni usiku, lakini nataka kujua munaniona vizuri. Pande hii munaniona vizuri, hapa mnaniona vizuri, na pale nyuma mnaniona vizuri. Bana wetu mulembe, mulembe swa, mulembe po, mulembe mia. Ese nise Sifuna, ese mwana wenye khwama Ebungoma, na nyinyi ni kina nani? Lumakanda mmesema nyinyi ni kina nani? Na hapa ni wapi? Tulisema mvua inyeshe ama jua iwake.
And now guys, before we dive in, in case this is your first time coming across us, kindly please take a minute or two, then click that subscribe button, so whenever we shall producing a video like this one, YouTube will automatically be giving you a notification. Guys, there is one thing that I noticed very crucial in Kakamega specifically. Cleophas Malala and Boni Khalwale walikuwa wanatembea kwa gari moja. Something very interesting. Those are two competitors that on ground they don't see eye to each other. But they managed, even though walifika at times there in Malava wakaanza kubrush on, but
Baraza! Na mimi nashukuru wazee wote ambao wanaunga mkono Mheshimiwa Sifuna. Ningependa kushukuru Musikari Kombo kwa kuunga mkono kijana kama Sifuna. Ningependa kushukuru Mzee Noah Wekesa kwa kuunga mkono Edwin Sifuna. Sasa mimi naomba kitu moja. Kama ulikuwa na Noah Wekesa kwa bunge, kama ulikuwa na Musikari Kombo kwa bunge, tafadhali convert yourself, ukuwe advisor, tuunge mkono huyu Edwin Sifuna. Mimi naomba baba yangu, baba yangu nakuomba Mheshimiwa Khalwale, hii kiti ya gavana, wewe kuwa advisor, mimi nikuwe gavana. Naomba babangu. Naomba. Naomba, nakuomba. Nakuomba. Vijana oye! Vijana oye! Mimi naomba. Nataka nikisema Cleo, mnasema gavana. Cleo! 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 Asanteni sana.
Remember, walikuwa wametembea, walianza kutembea pamoja right from Mumias to Lumakanda. That was a very big gesture. How did Edwin Sifuna convince Boni Khalwale and Cleophas Malala to walk on a same rally? Huyu akisimama anasema nataka kiti cha ugavana, huyu anasema nataka kiti cha ugavana, huyu anasema niachie mimi mtoto, huyu anasema wewe kijana tulia, mimi nataka hii kiti. I think that was interesting part of this Linda Mwananchi tour that was in Kakamega. And now the second thing noting is about the road. Roads. Iliangalia like almost 2 hours bana. Those people are in a very bad tarmac road. Just check out this clip. So nikakaa nikaangalia, especially Navakholo. Who is the member of Navakholo? Huyu jamaa Member of Parliament. Bana, you cannot even sing two term na hata uletewa hata lami ya 10 kilometer in your area, kwa sababu this road was joining the major town, was joining the major shopping center, but the roads there, no, but the roads there, they're very poor, poor kabisa. Hapo hapa hatuwezi sema kitu yoyote. Sasa utapata the same person from the same constituency, the same person na sasa utapata the same person from the same constituency, the same person from that region Western anaimba two term. Actually, we mwenyewe umejionea, is that the kind of roads that someone anasema, we are in government? I have been in Mount Kenya, hizi njia za Kirinyaga, Murang'a, I have walked there. But when you walk there, their roads are well tarmacked, well tarmacked. Mpaka hizi za kuingia kuzuru shopping center rudogo rudogo. Water, jamaa wako na maji, piped water mpaka hata kwa mlango. Maji zao ziko za kunyunyizia mimea 24/7. Wakiona like you want to plant hii kitu wananyunyizia maji iko. Then it is tapped. Imeletwa mpaka kwa mashamba, imeletwa mpaka kwa milango. But look at the western part of Kenya. Alafu sasa nyinyi ndio mnaambiwanga msipige kura mahali pamoja juu hamtaki maendeleo surely. That road was very pathetic. Hata mimi mkiniambia like the area MP, hata kama pesa ziko kwa budget kwa ya national government through kura hizi za maroads ama Kenya, mbona wewe hata through now your MCA, MCAs in that constituency wa push even through the governor of that county Kakamega, at least aleta kitu kidogo on ground, mtengeneza hata road. That was so embarrassing. And that thing noting was that Sifuna rally ended late kabisa around 9 there at Lumakanda. Catch up. And now people were eagerly waiting to listen to their king. I can say so. People were very eager to listen to their leaders. Wakasema, okay, we will not go back, but we'll wait to you. This was a very also somehow very great gesture noting. And these things and that thing actually inatuonyesha how this guy is a very hardworking man. Hardworking in terms that umeanza rally saa 3 kule church Mumias East mpaka saa 1 kule saa 3 usiku on vehicle. And guys, do you know how traveling is so tiresome? Hmm? Kuangalia kupiga piga tu kupita kwa zile matope nimeonyesha. Do you know how it is tiresome? Hmm? Mtu huchoka, but they were able to sustain it until late at night. Na sasa mtu ako kule Tseikuru ametulia, anasema ah, wacha vijana wapige pige, sijui waseme wao ni time yao, itafika time wanipe mimi nikuwe presidential candidate. Hey, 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 that will be something very interesting. Kalonzo, you ought to start to do something. Toka nje. Hii mambo ukitoka unatembea hapo kwa mlima, unatembea Ukambani na unatulia. We are not going to buy that idea. We want to see Kalonzo in Nyanza. We want to see Kalonzo in Coastal Region. We want to see Kalonzo in Western Kenya. We want to see Kalonzo in the Eastern. Hii mambo yake ya kuzunguka pale tu Ukambani ati utapewa presidential flag bearer, I don't think so. What is your thought on that, guys? The rating for Kalonzo Musyoka's, what is your thought, guys, on that? The ratings of Sifuna's tour to Western Kenya, Moso, Kakamega, to be specific, I give it 10 over 10. It was successful, it was jovial, it was people-centered meeting, si politician-centered meeting where wanaferi watu na magari kuleta in that meeting. Give it a thumbs up to this video, then subscribe if you have not yet subscribed. Let's meet in the next video. Most probably today in the evening or tomorrow very early in the morning, I'll be uploading something. And still you can also do support me through the number that you are seeing on your screen. A small coffee, I will appreciate.
Thank you guys. God bless you all for spending your time to watch this video until this time. Bye bye.